Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir amesema Israel lazima ikubali makubaliano ya mateka. Mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi ya Israel IDF amesema kuwa kuna mapatano mezani kuhusu mateka waliobaki huko Gaza, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel. Kulingana na taarifa kutoka katika Channel 13 News, Jenerali Luteni Eyal Zamir alieleza kuwa jeshi la Israel limeweka mazingira ya kufanikisha makubaliano hayo na sasa suala hilo lipo mikononi mwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Jumanne hii Baraza la Usalama la Israel linatarajiwa kujadili pendekezo jipya lililotolewa na wapatanishi wa kikanda ambalo Hamas ilikubali wiki iliyopita. Haya yanajiri baada ya maandamano makubwa mapema mwezi huu ambapo mamia kwa maelfu ya watu wanajitokeza huko Tel Aviv wakitaka kumalizika kwa vita vya Gaza na kufikiwa kwa makubaliano ya kuachia mateka walioko mikononi mwa Hamas. Jukwaa la mateka na familia za waliopotea limesema kuwa Zamir ametamka kile Waisrael wengi wanachodai, ikiwa ni pamoja na kufikiwa kwa makubaliano ya kuwarudisha nyumbani mateka wote 50 waliobaki, ambapo takribani 20 kati yao wanadhaniwa kuwa bado wapo hai, pamoja na kumaliza vita hivyo. Kundi hilo linapanga maandamano mengine makubwa mnamo siku ya Jumanne. Pendekezo la hivi karibuni linatokana na wapatanishi wa Misri na Qatar, linadaiwa kuzingatia muundo uliowasilishwa na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff mwezi Juni. Kwa mujibu wa pendekezo hilo, Hamas ingewachia nusu ya mateka hao kwa awamu mbili katika kipindi cha siku 60 za usitishaji wa mapigano. Aidha, kungekuwa na mazungumzo ya kufikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano. Awali ofisi ya Netanyahu ilieleza kuwa Israel itakubali tu makubaliano yatakayohakikisha mateka wote wanaachiwa kwa pamoja na wakati mmoja. Jumamosi iliyopita, ndege za kivita na vifaru vya Israel vilishambulia maeneo ya jiji la Gaza, huku Israel ikitekeleza mpango wake wa kulitoa eneo hilo kubwa zaidi la mjini katika ukanda wa Gaza. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ameapa kuishinda Hamas na ameendelea kupuuzilia ukosoaji wa ndani na wa nje kuhusu mpango wake wa kupanua vita hivyo hata kutoka kwa Jenerali Zamir mwenyewe. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, Zamir amekuwa akipinga uvamizi wa kijeshi kwa kiwango kikubwa, akihofia kuhatarisha maisha ya mateka na kuingiza jeshi la Israel ambalo tayari limechoka katika mzozo wa muda mrefu ndani ya ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yamelenga kuwahamisha kwa nguvu zaidi ya watu milioni 1 kutoka katika jiji la Gaza hadi kwenye kambi za muda kusini, lakini Israel haijatoa ratiba maalum ya ni lini wanajeshi wake wataingia rasmi katika jiji hilo. Inaripotiwa kuwa Netanyahu anatamani mji mzima uwe chini ya udhibiti wa Israel kuanzia tarehe 7 Oktoba. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, tayari takribani watu milioni 1.9 katika Gaza, sawa na karibu asilimia 90 ya wakazi, wamekwisha lazimika kuhama makazi yao. Watu kadhaa wanaendelea kuhama makazi huko katika ukanda wa Gaza. Lakini pia moja kati ya kauli ambayo Waziri Mkuu Netanyahu ameitoa ni kwamba hata kama vita vitasitishwa ama hata kama Israel itawatoa mateka waliosalia, lakini mpango lazima wautoe ukanda wa Gaza na uwe sehemu katika Israel. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.